Asifiwe. Wanafikiri kwa nini mume wako hakutoi out? Hujui kujikwatua. Hello? Mimi nimeokoka, nampenda Yesu, ni mshirika wa Kaswahili, ndo uje out na sare ya kwaya. Hello? Hata kama umeokoka ndo uje out, hujaachana nywele, nywele zimesimama, utafikiri sijui ndege gani. Hapana. Kama mnanielewa? Mwanamke anayejielewa hujitengeneza katika jina la Yesu. Ukishajitengeneza unasema mume wangu niko tayari, twende out katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, mkiwa mnatembea hivi, baba akikutangulia sio kwamba amekukataa, anataka kuangalia mwenendo unakwendaje ili apate kumtukuza Mungu katika jina la Yesu. Sema amen. Na ndio maana mwanamke yote anajielewa, hata tembea yake sio ya haraka haraka. Uko na mume wako pwaka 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 mpaka mzee anakuambia unawahi wapi? Unajua, ngoja niwape kodi, sawa eh? Ukiwa na mume wako mama, tembea taratibu. Akikoa muulize, bebi, umeumia? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen kama mnanielewa. Mwambie bebi, umeumia nini? Atasikia tu hapana, nilikuwa na koa. Unamwambia pole. Sio unamwinukia, unaona tukolea mno huko, utatupa corona, utaachika. Hello? Sema amen. Nataka nikwambia tu ukijikwaa tu ukitaka kudondoka tu kidogo unasikia busu chwa. Unamtukuza Bwana katika jina la Yesu.